Shwari.
Pole kwa mchezo.
Tushapoa.
Kipa, kuna muda nilikuwa naona unazungumza na Mayele. Hatukujua ni nini ambacho mlikuwa mnazungumza. Unaweza ukashare na sisi nini ambacho mlikuwa mnazungumza pale?
Kuna mchezaji wetu alikuwa ameumia bega. Sasa wakati daktari anakuja kanampulizia diprai hapa. Sasa Mayele akasema usimpulizie sana, itaenda machoni. Umeona? Sasa wenzangu akajua kwamba analalamika kwa nini amekaa chini. Si ndio? Sasa baadaye ndo akanifuata mimi akaniambia aje, hiyo sio nzuri kumpulizia hivyo, inaweza kama hiyo kamwasili machoni. Ndio tulikuwa tunaongea naye hivyo tu na akaniambia safi. Sasa safi, ongezeni bidii, timu yenu ni nzuri. Ndio hicho kitu hicho tuambie hivyo tu. Ndio pale kidogo nilikuwa naongea naye pale kipindi hicho tunaongea naye pale.
Goli la Mayele unalizungumziaje?
Mzuri, striker mzuri anapambana. Unajua kwa sisi Tanzania tunataka striker anapambana, striker anaoliona goli muda wote anafunga. Ndio mtu ndio Tanzania sisi tunamkubali huyo. Jamaa niko vizuri.
Wakati anakuja goli lake, wewe kama kipa ambaye ulitamani kulidaka lile lakini mwisho wa siku ulishindwa, unalizungumziaje?
Ile ni tukio la haraka ambalo aweza kulifanya. Nipita mbele mabeki wetu ambao walidry kidogo. Kwa hiyo mpira kama wa kichwa ilikuwa 50-50 haraka haraka tu, kipa anatusumbua sana, hawezi kufanya kile movement nyingine zaidi ya kufanya kama hicho tu.
Umemsifia sana Mayele, umesema ni mchezaji mzuri sana, mnapaswa kujifunza kutoka kwake. Kikubwa ambacho haswa wachezaji wa Kitanzania wanapaswa kujifunza kutoka kwa Mayele ni kipi?
Kwa Tanzania, sisi Tanzania tunataka striker anopambana, striker anofunga. Umeona wapo wengi wazuri tu. Ila kwa huyu jamaa sasa hizi anafanya kazi, anaonekana anafanya kazi, anaonekana anapambana, anasaidia timu yake kwa kipindi hichi. Hata wengine wapo waliokuwa na timu zao, wenyewe walikuwa wanapambana vile vile, wanasaidia nini timu zao, mandi matokeo wanawapa. Lakini kwa jamaa sasa hizi ana fight, anatafutia timu yake anatafutia timu yake matokeo. Na yeye akamzungumzia ni striker mzuri anopambana. Kwa hiyo kama ndio maana mimi muda wote nilikuwa naambia bana, huyu wanampiga cross Mayele tu ndio wanamtafuta huyu jamaa. Hakuna mtu mwingine anayemtafuta. Na ndio maana kwa amemsomesha pale mipira yote ya cross yeye nini? Aweze kucheza kwa sababu yuko vizuri juu, yuko vizuri chini. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa kila wakati nakumbusha, huyu jamaa ndio wanamtegemea muda wote anaweza katuzuru. Ndio maana muda mwingi nilikuwa nawaambia mabeki wangu hivyo kwamba huyu jamaa ni hatari, muda wote anaweza katuzuru. Kwa mikimbio yake jinsi anavyokimbia. Hata kwanza huyu jamaa atoke katikati ya goli, yuko katikati ya goli pale pale anatafuta tiketi yake kwenda kufunga. Yeah.
Changamoto kubwa kwa Mbao Football Club ni nini hasa?
Changamoto hamna. Changamoto hamna. Hamna changamoto yote si ambayo tulikuwa nayo.
Sawa.
Sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tofauti na hapo, kingine ambacho umejifunza kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo huu wa leo nimejifunza vitu vingi sana. Kupambana. Umeona wenzetu hao ambao wako ligi kuu kama timu kama ni Simba, kama Yanga wako vizuri na ligi kuu ni timu ni watu ambao wana ushindani tofauti na sisi ligi yetu sisi huku chini. Ndio hicho ndio kitu hicho tuzidia kwetu kwa timu kama Yanga. Wenyewe ni wachezaji experience, wako tayari. Kwa hiyo muda wote wanaweza kuipatia timu yao matokeo. Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, na mimi pia nashukuru.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.